Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness on what happens in the Middle East. Nasikia tu vibaya sana kwa sababu ya hii kesi. People keep complicating it. Kuna mama madam alimpeleka wa Kenya ofisi yake, hatukuwa tunajua jina, nimejua inaitwa Yasmin Agency Kenya. Yasmin Agency Kenya. Huyu Madam Lucy ameambia familia ya msichana watoke Kakamega wakutane Nairobi. Wamefika Nairobi, amesema ako mbali. Na this is what she has been doing with this Mildred. So akimaliza kutesa familia anakuja media anaanza kusema ako right, ati ana cooperate. Familia sasa wako kwa giza. So huyu Lucy wa Yasmin Agency, if you travel with Yasmin Agency cohort 17, unipe location ya huyu mwanamke. So nataka kuambia watu wasikie vizuri, huyu msichana from what she is sharing anasema mama yake ako na pressure, so hawezi taka kitu mbaya imfanyikie mama yake, atakuwa na pressure zaidi. Nataka nisome conversation, mnaweza kusoma hapa nyuma. Huyu ni Mildred kwa Facebook. Hata mkitaka kutafuta mnaweza tafuta hiyo nini, inaonekana hivi, anaitwa Mildred. Kama unaweza ona inaandikwa Mildred. Alikuwa anaongea na rafiki yake kwa Facebook Messenger. Anamwambia naambia watu nadhani ni mchezo. Huyu ni rafiki yake alikuwa na chat na yeye Facebook. Nataka watu waelewe vizuri huyu msichana nini ilimfanya akajiua. Ningejua singekuja Saudi Arabia, hata home pia tuko na shida. Pia mimi nimesukumwa kwa prison, so sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Mimi nalia from asubuhi to jioni, nafanya kazi na njaa. Watu wa home sijawaambia juu my mom have blood pressure. Akisikia naenda prison, pressure inaweza kuwa juu sana. Sasa mimi naambia tu friend tu ndio naambia. Ule msichana akamwambia nipigie. Akamwambia nitakupigia na nini na niko na Facebook pekee, kumaanisha alikuwa kwa Messenger peke yake. Nilitaka data wa stop, kama ni kuenda prison nikufe huko ni better juu sijui chenye nafanya. Hakuna chakula na ngojea tu prison. Naambia watu wanadhani nacheza. Alikuwa amefungiwa kwa room. Kwa sababu gani? Huyu anamwambia ati nini Mildred, hebu tuma recording kwa sisielewi. Anamwambia iko na shida, napewa bundles, naambiwa mimi ni media wa Google, nataka unisaidie vile nitafanya, ni police case. Sijui nitafanya nini. Just imagine mimi ni media wa Google na Discover. Please today either pigia Lucy agent ama juu nataka kuongea na polisi wanisaidie juu sijielewi. Please nisaidie juu wanatuma data kwa simu yangu, nataka wanisaidie kustop. Please help. Akapeana namba ya familia akasema hii ni namba ya familia yangu, waambie waende kwa polisi, nataka usaidizi juu data zenye napewa ni mingi sana. Mimi si media wa kudiscover. Please mupigie simu, niko na stress mpaka nasikia vibaya. So ndio because inasema agree to policy. Anytime akijaribu inamwambia agree to policy. So ule akamwambia nakupigia ushike, anamwambia nilikuwa nimeenda bathroom. Hapa ni Messenger. Mtu akipiga watoa 4G, wanatoa 4G. Ukijaribu kupiga wanatoa 4G. Then mambo mimi sikupenda kwangu, anaambia rafiki yake ni kusukumwa na watu. Mimi nilifinya software na nika-agree na policy. So you just pray for me. So wanatuma data na wana count. Kwa nini naenda prison juu nilifanya sharing account? Voice wanakataa. Anamwambia in short, hii simu yangu inaonekana mimi ni media. Nataka waniangalie mimi ni media wa wapi. Tumia Lucy agent hii namba ya Saudi Arabia juu kila kitu nikiguu wanakuambia agree with service policy. Mimi si media wa kudiscover. Anamwambia huna namba ya Lucy mambo, anamwambia niko na shida kubwa, I need help. Just imagine naambiwa mimi ni media wa Google Discover. Please today either pigia Lucy agent ama juu nataka kuongea na polisi wanisaidie juu sijielewi. Please nisaidie. So huyu msichana vile walimnyang'anya simu, sasa akawa anatumiwa data nyingi. Sasa hawa hii familia wakaanza kumwambia ameshare account yao na watu, ati yeye ni mtu wa media. Sasa hiyo namba yake ikaanza kuonekana kama ni ya media. Data zinaingia mingi mara moja. Sasa walikuwa wanamtesa, wanamwambia juu ameshare account yao to media, wanataka kumpeleka polisi, hiyo ni police case. Sasa wakaanza kumpea pressure na hiyo police case.
Sasa wako wanampea chakula, alikuwa anafanya kazi mpaka jioni, tena wanamrudisha kwa room bila kukula. So akajaribu kupigia, ilikuwa date 25. So huyu mwanamke wakaenda wakampeleka kwa ofisi kufanya, kuna watu wenye wameenda ofisi wengi Saudi Arabia, unalazimishwa unaongea video ya uongo. So huyu msichana, that is what happened to her. Wakarudi wakasema, you have shared our account to the media, so tutakupeleka polisi. So hiyo kitu ilikuwa inampea stress, and finally hizo mathreats zote walimpatia, wakakuja kusema baadaye amejiua. Nataka kuambia watu, sometimes it's good to stand with our sisters. Me, I've been a maid. Nimefanya kazi Saudi Arabia, mimi nimekuwa maid na ninajua mtu akisema kitu. Huyu msichana kama alikuwa anaeleza, anasema, anaambia rafiki yake, mamangu akona pressure, hawezi taka. Kwa hivyo kama alikuwa anajua anapitia shida, lakini akavumilia tu, hakuna vile angejiua tena at the end. Maybe hiyo mwili kiletwa wafanye postmortem ndio wanaweza sema oh, alijiua. Lakini kwa saizi huyu mwanamke anaitwa Lucy hayuko cooperative. So hii agency tumeipata, inaitwa Yasmin Agency, na Lucy naenda kushare namba yake bado, so that a cooperate na hii familia. Anatesa msichana tena anaanza kumisuse familia, then akuje kwa media aanze kusema ana cooperate. What are you cooperating if you are not ready to even write barua kwenda kwa embassy? Juu wewe ndio agent. Tusimame na hii familia. I'm going to share the number of this Lucy again. Ni Yasmin Agency. Kama unasafiri na hii agency, ukuwe careful. Hii ni kesi ya pili ya agency, ya huyu agency. Ule msichana mwingine alirudi nyumbani. Huyu Yasmin Agency ni ya Madam Lucy. Sasa huyu Lucy anataka kutafuta reputation watu wetu wakienda kukufa, and then ananyamaza like nothing is happening. So kama unataka wale wa familia, najua saizi mtajua hii ni Yasmin Agency. Go to their office, mtafute hiyo ofisi, huyu mwanamke mnaweza kumlocate sasa vizuri, because we are not going to keep quiet when we see our lady die, our lady is dying. Nasikia tu vibaya sana na hii story inaniumiza sana, because huyu msichana kupata mtu wa kumtetea mpaka saizi amekufa, then huyu mwanamke bado anafunika maneno. She's cooperating with the family and yet anajificha family wakifika Nairobi awasaidie wajue vile kutaenda. It's really so sad and we're not going to keep quiet on this.